Watu wanakuangalia labda hakujui ni nani.
Mimi naitwa Ruth Josephat Urio, lakini watu wengi wamezoea kuniita Mama Jado. Yeah.
Ila kama la Kifaransa hivi.
Jado is love. So I love fashion, I love beauty, so it's Jado.
Pia hapo hapo kwa Miss Mwanza ambayo ndio imemtoa Miss Tanzania itokea kwenu. Wakati labda unamuona siku ya kwanza ilikuwaje labda?
Mara ya kwanza kabisa nilimuona, kwa sababu mimi nilikuwa siishi Mwanza, lakini nilikuwa na timu yangu kule, akajitokeza aka-apply, alafu nilivyomuona nikamuuliza swali moja tu. Nikamwambia, unafikiri wewe ni mzuri? Yani wakati nafanya usaili akaja kwenye meza yangu, kwa sababu walikuwa wasichana wengi sana. Nikamuuliza, unafikiri wewe ni mzuri? Akaniambia, oh yes. I was like, wow. Okay. Sikumuuliza hata swali lingine, nikaweka kalamu chini nikasema ameingia. Kwa hiyo I love her from her confidence, her beauty and also she's smart.
Kwa watu wengi wanavyofikiria mamisi, mamodo lazima wawe kidogo wembamba wembamba. Kwa nini labda imekuwa hivyo kwanza?
Imekuwa hivyo nafikiri tu kwa sababu hii ni katika ulimwengu mzima wanafikiri wameiweka hivyo kwamba fashion lazima mtu anataka kuonyesha mavazi lazima awe na mwili mdogo ili labda nguo imkae vizuri, lakini mimi kidogo niko tofauti na hilo kwa sababu wanene pia au wale plus size pia wanahitaji kupendeza na huko ndio soko liliko. Kwa hiyo huko hasa ndio nilikoangalia. Mimi nimeingia kwenye fashion lakini nimeweka kidogo upande ule wa wembamba, nimekuja kwenye plus size, wa mama kama mimi, wa dada wanene walioshiba kama mimi, huko ndo nilikolenga zaidi na nataka wapendeze. Kwa hiyo sababu mimi mwenyewe pia napenda kupendeza. Actually hii idea ninayo kama miaka 20 iliyopita. Nimeshawahi kufanya maonyesho ya mavazi na ilikuwa ni plus size hivyo hivyo. Kama miaka tuseme 18 19, sikumbuki vizuri, nilifanya pale World Cinema Kijitonyama. Alafu nikaondoka nchini nikaenda nje ya nchi nikajifunza kidogo mambo ya urembo, alafu nikarudi. Nilivyorudi sasa hivi, kwa sababu nimeingia tena kwenye, nimejikita hasa kwenye tasnia ya urembo, nikasema hapana, sirudi kule wenzangu waliko, mimi nakuja sasa na kina Mama Jado, Mama Jado hivi. Kwa hiyo nikaamua kujikita kwenye plus size.
Unafikiri labda watu wanaweza kaelewa kwa haraka hivyo, labda hata mtu mnene naye aweze kuwa modo au aweze kuwa misi?
Wataelewa tu, na hata leo wameelewa kwa sababu umeona mamisi wanene wamepita pale na wamependeza kabisa. Nguo ni jinsi ya kumpatia tu. Ukishakuwa designer unaangalia tu client wako unampatia kutokana na umbile lake. Kwa hiyo ukishaipatia tu ile umbile, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Unahisi kwenye sekta ya burudani, yani mziki, waigizaji, ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi kwenye mavazi?
Kwa kweli msanii anayevutia kwenye mavazi wa kwanza kabisa ni huyu Wolper. Jacqueline Wolper.
Au kwa sababu naye mjasiriamali mwenzako naye ni mbunifu wa mavazi kama wewe, ndio maana umempa hilo shavu?
Hapana, ukiangalia kwenye mavazi Wolper anafanya kitu tofauti, yuko mbele zaidi. Yaani anafanya fashion zake, ndio maana watu wengine wanasema go maparachuti na nini, lakini hapana, sio maparachuti, ni high fashion. Kwa hiyo mimi anamfurahia kwa sababu napenda hiyo high fashion. So, kabla mtu hajaona mimi nishaona. Na Wolper nafikiri anaelekea huko huko. Lakini mwingine ambaye ananifurahisha kwenye mavazi yake kawaida, I mean sana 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 ni Vanessa. Vanessa Mdee, she kill it. Kwa wanaume kiukweli, Jux ananiua kabisa.
Asha, usiniambie.
Kabisa kabisa yule mtu.
Ana?
Ananiua kabisa anapovaa. He dress good. Yeah.
Lakini kwenye kumvalisha mtu wakati unavalisha ile mavazi, ushakuwa bwana unasema kwa mdada nimvalisha ila naona huu nilikosea hapa. Isha kutokea hiyo hali?
Yeah, inatokea sana. Na ukiona hivyo unarekebisha haraka iwezekanavyo. Yeah.
Niambie labda unahisi ni msanii gani ambaye kuvaa unaona ajui anahitaji msaada wako kwenye kumvalisha, umpangie tu labda mavazi moja mbili tatu.
Hapo unanitoa chambo sasa.
Hapana.
Hapana.
Ushauri ni na mambo ya burudani inatakiwa upendeze kidogo, muonekano, watu wanaingiza pesa kupitia muonekano. Unahisi labda basi nani ungetamani umvalishe? Sio kama hajui basi tamani tu nimvalishe nimsimamie.
Kama nitamani kumvalisha wa kwanza kabisa ningemvalisha Rose Ndauka. Yeah.
Rose Ndauka kwa maana hiyo sielewi pigo zake.
Hapana, sio kwamba ndio hapo unatoa chambo, sio kwamba sielewi pigo zake, lakini naona kama mwili wake unapendeza sana nguo. Yaani natamani kama ningeweza kumshonea.